Lakini ninaomba mnielewe wapendwa wangu, kama mtume niliyetumwa. Daniel alikutana malaika akimwambia itakuwepo nyakati za ajabu ambazo wewe hutakuwepo, lakini wewe utakuwa umelala umekwenda kwa baba zako, lakini kizazi hicho hicho kitakuwa cha aina hii. Siku hizo watu watatokea makundi mawili. Kundi moja litaangaziwa mwangaza wa nguvu ya Roho wa uzima itakaowafunulia kuishi namna ambavyo Mungu anavyotaka, na kundi lingine litazibwa kabisa nyuso na masikio na uelewa wote, watatenda mabaya hata wasijue wanatenda mabaya. Ni Daniel anasema wenye kutenda mabaya watatenda sana hata wasijue kwa wanatenda. Sasa kuna sababu ya kutabiri ni kizazi hicho, kizazi kitakuja lini? Mwenye uelewa leo unajua yanayotendeka chini ya jua, kwani huyaoni yanayotendeka chini ya jua leo? Na bahati njema safari hii mnavyosikia mpaka kwenye vyombo vya habari. Mtu kumuoa dada yake ni kitu cha kawaida, mtu kuishi na mkwewe ni kitu cha kawaida. Tendeka chini ya jua ni uovu. Zamani zinakuja za uovu uliokubuhu. Sasa ile kwa wale walioangaziwa inawapa raha inawapa raha kukaa sawasawa ya kwamba siku alizo nena Masia zimewasilia. Hiyo haihitaji tena ufunuo mpya, ishara, the signs, ishara ambazo alitabiri uliyechopoka ukafikiria mahali penye ufunuo, mahali ulipoangaziwa. Maana nasema maangazio ni ya nguvu ya majaliwa ya hekima utakayojazwa. Biblia inasema wenye hekima ndio watakaookolewa. Mpigie makofi Bwana wangu. Unavyotendeka, usije ukafikiri watu wanajitakia, wako blinded, wamefunikwa na kugubika vilivyo. Wenye hekima ndio watakaofanya nini? Watakaookolewa. Soma vizuri Biblia yako. Chacha nani? Wenye hekima watafanya nini? Wenye hekima watafanya nini? Ujazwe roho ya hekima ya kujua nyakati na majira. Wewe sema amina. Kujua nyakati na majira na kujua pia hili, je, linalotendeka ni halali au sio halali? Je, nikimtendea mwingine itamgharimu nini? Je, ningetendewa mimi ingetokea nini? Sasa hayo wanaishi nayo wenye hekima. Uovu imeshakuwa sasa ni biashara. Uovu imekuwa sasa ni biashara inayotendeka duniani. Umshukuru Mungu ambaye umeshaangaziwa, na ninataka sasa uangaziwe na kuzidi tena. Ila maneno haya anayoyaongea Yesu ni maneno ambayo ameridhika na wale tu ambao na wale ni wachache au ni wengi kwake, au ameridhika ya kwamba acha sasa magugu vikue pamoja, magugu na ngano vikue pamoja. Maana ni maneno ambayo anaonekana Yesu kuwachoka wanadamu. Anasema kwenye Ufunuo, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mtakatifu akazidi kujitakasa. Sema amina. Na mwenye haki akapalilie haki yake, lakini Masia, ninakuja, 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 anakuja. Jesus is coming sooner, very soon.
Mwanaume haji kama zamani, anakuja hali ana upepeto mkononi mwake, akimpepeta kila mmoja, na mliyemtegemea mkidhania shetani ni kiumbe atoshaye, atakapomuona atafyata na kuambia huyo ni mwanaume wa kiume, simba wa kabila la Yuda, yeye ndiye anayemiliki. Mpigie makofi mengi. Lakini nasema zamani akaongea katika Ufunuo, heri wazifuao nguo zao na kuwa weupe. Na Daniel anasema katika kizazi hicho hicho cha uovu mwingi watakaokuwa wanatenda mabaya, lakini wapo nakwambia watakaojitakasa, utafikiri mwanga wa anga, watakuwa weupe kama mwanga wa anga, jisafisha na kuwa wasafi, ila hao wanakuwa si wengi kama unavyoona asilimia. Tembea Tanzania yote, walioanza vizuri, makanisa yaliyoanza vizuri yamegeuka madhehebu, yamegeuka madhehebu. Kilio kitupu, ulizia tu, ulizia Mbeya, ulizia wapi, ulizia wapi. Yesu amewaacha kama walivyo. Ndio maana mimi nawaambia wapendwa wangu mliopo hapa, mliopo hapa, mliepo hapa, kama kuna mwanadamu ambaye anamsaliti Yesu kwa kuingia na mambo ya shetani humu ndani, umelaaniwa kuliko hayawani, na mahali pako hapata kuwepo.
Amen.
Waachage wawili watatu waende mbinguni, usichanganye. Hapa tunajitosheleza, hatuna mbadala. Sema amina. Hapa hakuna nyongeza, hatuna mchanga, hatuna mafuta, hatuna vitambaa, hatuna. Tunaye Yesu, tunaye Yesu peke yake. Unapokuwa nyumbani kwako unajitakasa na kujisafia kuwa mweupe kama theluji. Unapokuwa mitaani na mashetani wakikuona wanajisapia, wanasema kiumbe anayemulika kama yule ni kiumbe wa aina gani? Wanakutoroka. Wewe ndiye unayemstahili Yesu. Mpigie makofi mengi Yesu. Mimi nimeapa sitafariki mpaka kwanza Tanzania yangu imuone Masia, imuone Masia, na kwenda kuyasimama majukwaa. Kama kuna kila ninachokitafuta saa hizi, natafuta kwa ajili ya kuwapata Watanzania, na nimeshawapata, sio nitawapata, nimeshawapata Watanzania wote watakwenda kwa Yesu. Sasa wewe usizubaike hapa.
Amen.
Wewe uliye hapa, pokea damu ya Yesu kwanza wewe, kabla ya watiririkia watu wa mbali.
Amen.
Usitusaliti hapa. Sema amina. Msaliti yeyote anayejaribu kuingia mahali ni msaliti, utafia mlangoni pale. Wala haya maneno sikungunyi. You will die when you are entering there. Kwa sababu hiki ni chombo ambacho ni makimbilio sasa ya Watanzania. Mnanipata?
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiki ndicho chombo cha makimbilio ya Watanzania.